OSTV kwa ajili yako.
Asante Mheshimiwa Spika, labda na mimi kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia afya njema na mimi nikaweza kuchangia katika wizara hii ya maji ambayo ni wizara muhimu. Lakini kabla sijaendelea mbele, kwanza nitoe pole kwa chama changu kwa kuondokewa na katibu wetu mkuu ambaye pia alikuwa ni mbunge takriban vipindi vinne wa jimbo la Gando, Mheshimiwa Halifa Suleiman Halifa. Namuomba Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amweke mahala pema peponi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, na mimi nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sikutoa pole kufuatia janga hili la corona ambalo limeingia katika dunia, nchini na hata katika mikoa yetu na majimbo yetu tulikotoka. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kwanza kuwapa pole ndugu zangu wa Tanga ambao zipo taarifa nimezipata, wapo watu wamekufa kutokana na maradhi haya. Niwape pole familia ambao zimeondokewa na wapendwa wao, lakini niwatake watu wa Tanga waendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu haya maradhi sio masihara. Maradhi haya yapo na watu wameendelea kuteketea. Kwa hiyo mimi niseme waendelee kuchukua tahadhari za kitaalamu. Lakini jambo jingine nizungumze kwamba maji ni bidhaa adimu au maji ni uhai, na maji ndio uhai wetu ambao tunautumia au tunatumia maji katika kuendesha shughuli mbalimbali za uhai wetu. Na katika kitabu chetu kitakatifu cha Qur'an, Mwenyezi Mungu amesema kwamba wajalna almai kulli shay'in hai, kwamba anasema Mwenyezi Mungu ametujalia sisi maji kuwa ni uhai kwa kila kitu. Na ukitazama katika mazingira yaliyotuzunguka tu kwamba maji kwa afya, kwa kunywa, lakini maji kwa mazingira, maji kwa kunyweshea, maji hata vyombo vya usafiri tunatumia maji. Na hata kwenye hili janga la corona, ili uwe salama basi lazima unawe mikono kwa maji yanayotiririka. Haikuambiwa utumie dizi au petroli au mafuta ya taa, ni maji. Sasa ipo kila haja ya kufanya bidii kwa nchi yetu kuhakikisha kwamba maji tunayafanyia mipango mizuri kwa kutenga bajeti kubwa ya maji, lakini pia basi kuwafikishia wananchi wetu huduma hii bora ya maji. Na wamesema waliosema kwamba baada ya miaka 58 ya uhuru, lakini mpaka leo wenzetu wa vijijini maji hawana. Na katika baadhi ya maeneo madimbwi yale yale wanaokunywa wanyama maji na binadamu wanatumia maji hayo hayo. Sasa hii ni hatari kwa nchi kama Tanzania ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia rasilimali zote. Ametupa aina mbalimbali za madini ya thamani ya vito, lakini na madini pia yanayotumika viwandani, vito kama rhodolite, alexandrite, red garnet, green tourmaline na kadhalika na kadhalika. Ukija kwenye almasi na dhahabu ndio usiseme, lakini tuna mpaka uranium. Twashindwaje sasa kutumia rasilimali hizi tukazipeleka katika masoko tukapata fedha tukapeleka maji vijijini? Sasa mimi niombe serikali ilione swala la maji ni jambo muhimu. Maji ni uhai kama ninavyosema. Kwa hiyo tusilete siasa, tusilete masiara katika masuala ya maji. Wapo baadhi ya wenzetu, mtu anakuwa kwanza anapongeza, alafu ikija mwisho na yeye anaomba maji kwenye jimbo lake. Mimi nimpongeza sana Mheshimiwa Kitwanga. Jana wakati akichangia alisema pamoja na kwamba yeye ni mbunge kutoka chama tawala, lakini kwa swala la maji ikibidi atapiga kura ya hapana kwenye nini? Kwenye bajeti. Na amesema hivyo kwa sababu ana mradi ambao amekuwa akiuzungumzia miaka nenda miaka rudi, watu jimboni kwake hawana maji. Na mimi niseme, mimi Tanga sina shida kubwa ya maji kwa maeneo ya mjini. Vijijini kuna miradi michache tu ambayo nitahitaji hapa, ndio ambayo kidogo inasuasua. Lakini tukianza kupongeza, tusipoielekeza serikali vile inavyotakiwa, kuna hatari wataalamu wa maji wakaona si tumepongezwa bungeni bwana, mambo yako safi. Tusemeni ukweli, tusiogope kusema ukweli, tuiambie serikali ukweli. Wenzetu ndio watafanya bidii kuona kwamba kumbe wabunge ile jambo linawakera. Lakini tukianza kupongeza, tukiingiza siasa kwenye maji, wengine na waapia Mungu na hii ni Ramadhani, hamtarudi humu kwa sababu ya kero ya maji. Lakini wananchi wakiona unazungumza kwa uchungu kuhusu swala la maji, kwa sababu maji ni tatizo, wataona kumbe wabunge wetu wanatutetea katika bunge. Lakini tukianza kuleta danadana za kisiasa humu, Mheshimiwa Spika, kwa kweli ni hatari. Mimi siipongezi sana Wizara ya Maji kwa sababu ni wajibu wake kufanya, na mimi kwenye kamati yetu ya PSC, Mheshimiwa Spika, Tumewahi kufika katika maeneo ya jimbo lako la Kongwa, tumeona kuna mradi wa maji kule unaendelea vizuri, matenki yametengenezwa. Pia tumefika Kondoa, tumeona maji yapo.
Taarifa Mheshimiwa.
Sasa mimi niseme Mheshimiwa Spika, masuala ya maji
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mbarouk, pokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mlata.
pamoja. Naam.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji anayeendelea kuongea kwa sababu yeye anatambua pia hata maneno matakatifu yanasema zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Yeye ametoka kuongea hapa kwamba hata yeye anayo maji mjini japokuwa bado ana changamoto. Hivi kwa nini huwezi kushukuru kwa kile ulichokipata ili uweze kuongezewa hata pale ambapo utahitaji? Kwa hiyo anapozungumza habari ya Mheshimiwa Kitwanga kusema Kitwanga amezungumza habari ya jimboni kwake, na wabunge wanaoshukuru wanashukuru kwa majimbo yao. Kwa hiyo yeye aache kuwaunganisha wabunge kwamba wanashukuru au kupongeza pasipokuwa na sababu. Wana sababu kwa sababu wamepata maji majimboni kwao na bado wanaendelea kuomba kwenye maeneo ambayo hawajapata, kwa sababu haijawahi kutokea kwa serikali hii mambo ambavyo yameenda kwenye wizara hii ya maji. Naomba azungumze kwenye habari ya jimbo lake, lakini akumbuke zielezeeni sifa za Mwenyezi Mungu na riziki zake ili uweze kuongezewa.
Asante sana. Asante, inatosha kwa taarifa. Mheshimiwa Musa Mbarouk.
Labda mheshimiwa hakunielewa, hiyo taarifa yake siipokei kwa sababu nimesema napongeza kwenye jimbo langu kwamba maji yapo. Labda kuna tatizo na kasoro ndogo ndogo. Kwa mfano kwenye jimbo langu tatizo kubwa ni bili za maji hazilipiki tu. Wananchi wangu wanashindwa kulipa bili za maji kwa sababu bei ya maji imekuwa ikipanda kila uchwao. Na hata alipokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 1 mwezi wa 3 nilipata nafasi ya kuongea na nikaeleza kwamba Tanga maji yapo, lakini bili za maji hazilipiki. Mimi mwenyewe binafsi nishaletewa bili ya maji kwa mwezi shilingi 400,000. Sasa ikija bili ya 400,000 wakati uniti moja ya maji ni drum 5, mapipa makubwa yale ya maji matano, ambayo bei yake ni 1666. Hivi kuna nyumba ambayo hata ina watu 30 wanaweza kumaliza mapipa matano makubwa ya maji? Kwa hiyo twaishauri serikali bei ya maji ipunguzwe, na hata waziri mkuu kabla haja kuja Tanga aliziomba mamlaka za maji zipunguze bei za maji, kwa sababu pamoja na kwamba maji ni biashara, lakini pia maji ni huduma. Leo baadhi ya wabunge waliochangia tangu jana na hata mimi hapa na wengine tunasema kutokana na hili swala la corona, twaiomba serikali ipunguze gharama za bili za maji kusudi wananchi wetu waweze kunawa mikono vizuri, waweze kuoga vizuri na maji yatumike vizuri.
Asante kwa kutazama OSTV.